Kwa majina naitwa NIZAR KHALFAN, ni kocha msaidizi wa Mbeya Kwanza. Kikubwa tunawakaribisha ndugu zetu wa Azam kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kiufupi tu tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, tunaujua umuhimu wake na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kushindana kesho kuchukua pointi tatu, kwa sababu tunajua umuhimu wa kesho. Mechi ya kesho ni muhimu sana kwetu sisi, itatusogeza hatua moja mbele. Kwa hiyo ni mechi muhimu ambayo tunaitaka na tutapambana kuhakikisha tunashinda mechi ya kesho.
Mwalimu, kusimama kwa ligi kuu kwa ajili ya kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi hawezi kuwa na athari yoyote kwa kikosi chako katika mchezo wa kesho?
Sidhani kama ina athari, ilikuwa ni advantage kwetu sisi kwa sababu nakumbuka tumeingia kwenye timu tulikuwa tuna wiki moja, tumechukua timu ndani ya wiki moja tumecheza mechi mbili. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumepata muda mzuri wa kukaa na wachezaji kwa muda wa wiki mbili. Kwa hiyo tumeitengeneza timu, tumejaribu kurekebisha makosa yote ambayo yalikuwa yamejitokeza kwenye zile mechi mbili. Kwa hiyo naamini timu iko vizuri sasa hivi kwa ajili ya mechi ya kesho.
Kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho, kuna wachezaji ambao utawakosa?
Mchezaji ambaye nitamkosa ni mmoja tu, ana kadi tatu. Kwa hiyo naamini wengine wote wako vizuri na naamini tutashinda mechi ya kesho.
Na usajili ambao umefanyika kwenye dirisha dogo labda umekuja kuleta chachu vipi kwenye timu yenu kiujumla?
Kikubwa umekuja kuongeza kwa sababu kulikuwa na mapungufu mwanzoni. Kwa sasa hivi wamekuja wachezaji wapya, kumeongeza morali kwa wachezaji wengine ambao walikuwepo. Kwa hiyo ushindani mkubwa na waliokuja ni vijana ambao ni wazuri. Naamini kesho watu watapata burudani nzuri hapa.
Taraji kesho kuona kwenye mchezo.
Naam.
Taraji kesho kuona kwenye mchezo.
Kesho watakuwepo. Baadhi ya wengi wao watakuwepo kesho kwenye mechi. Yeah.
Yetu ni mazuri, tunashukuru Mungu tumepata wiki mbili za maandalizi kama kwa kuwa ligi ilikuwa imesimama ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo tunashukuru kwa maandalizi yao yalikuwa mazuri na tunaamini anaweza akatufanya tukawa bora katika mchezo wa kesho kwa kupata alama tatu.
Kabla ligi haijasimama sababu ya Kombe la Mapinduzi, mlikuwa mmetokea kanda ya Ziwa na mliweza kuambulia jumla ya pointi 4. Ushindi ule wa kanda ya Ziwa na kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam inaweza ikawa na umewapa morali wa kiasi gani wachezaji?
Naam, tunashukuru ushindi ule umetupa morali kweli katika michezo inayofuata. Tunaamini tunaweza tukafanya vizuri. Pia ni moja ya chachu ambayo inaweza kutufanya tuweze kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani, maana tumetoka kucheza mechi mbili ya away na tumepata alama 4. Kwa hiyo tunaamini katika mechi zinazofuata hizi mbili pia nyumbani tunaweza tukapata matokeo mazuri katika mechi hizi. Naamini kwa muda huu tuliopata kujiandaa, naamini ni muda mzuri na naamini tunaweza tukapata alama tatu katika mchezo unaofuata kesho.
Labda kwenda kucheza na Azam FC ambao wametoka kucheza fainali za Kombe la Mapinduzi dhidi ya Simba, kama wachezaji, nini hasa mnachozungumza kuelekea mchezo wa kesho, hasa mkizingatia mnacheza na timu ambayo imetoka kucheza fainali?
Ni kweli Azam ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu, na sisi ukiangalia timu yetu ni timu mpya kwenye ligi na tunawaheshimu kama Azam, ila kwa kuwa tupo nyumbani na sisi tunaamini tumejiandaa vizuri kuliko wao. Naamini tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Na naamini kila mmoja atakayekuwepo atafurahishwa na sisi tutakapokuwa bora katika mchezo wa kesho inshallah.
Wana Mbeya na mashabiki wa Mbeya Kwanza, kuna lipi la kuambia?
Mimi nawakaribisha katika mchezo wa kesho, maana naamini utakuwa mchezo mzuri na mchezo ambao tumejipanga kikamilifu kupata alama tatu. Kwa hiyo tunawakaribisha katika mchezo wa kesho waje kwa ajili ya timu yao.
Labda kutoa salamu kwa ndugu jamaa na marafiki.